2010
Na tisa ndo akuja kujigundua na sukari.
nakuja gundua kama na sukari.
Ndo kuanza dozi na nini 2019.
Na ilikuwa ni hospitali gani?
Bochi.
Bochi.
Maana matibabu ya sukari kuja sio umekuja kuanzia huku huku.
Eh,
Bochi.
Na ulianza na dawa gani ulianza kutumia?
mimi hapo hata sitaweza kujua, maana kipindi hicho nilivyo nani nilikuwa naumwa maumivu mengi, sikujua hata ni ipi na kulazwa, nililazwa hospitali, kwa hiyo hata sielewi, lakini nilichomwa na sindano hizo, maana kipindi hicho na macho yalikuwa yamefifia kabisa. Nilikuwa nikikutazama hivi naona ni mtu yuko hapo, lakini sura siioni.
Sura huioni. We mwenyewe kutokana na umri wako na akili yako na kila kitu chako unafahamu hasa hadi leo ni siku ngapi ambazo umepita kwenye hiyo changamoto na kila siku mabadiliko yalikuwaje hizo changamoto?
Hata siwezi kuelezea kwa kweli.
Unakaa naye?
Hapana.
Na huyo anakaa peke yake?
Mimi nakaa peke yangu, ikitokea kama hivi nakuja kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Ndio inabidi mshirikiane. Nilifikiri mnakaa wote ili kumsaidia kujibu maswali ambayo nitakaye.
Angekuwepo dadangu hapa ndo angekuwa anamsaidia, maana yeye ndo huwa anakaa naye.
Wakati unaendelea kupima sukari yako, ilikuwa inatoa majibu gani kila baada ya muda?
Kipindi hicho cha mwanzo huko nilipoanza kuchoma sindano ilikuwa imefika 30 na wakati huo nilikuwa nimelazwa
Ulikuwa umelazwa kwa 30.
hospitali.
Na ulazwa hapo hapo Bochi au hapo hapo Bochi.
Hapo hapo.
Na wakati unaendelea kupata hizi huduma za hospitali, afya yako
Nilikuwa sio kama hivi, nilikuwa hafifu kidogo.
ilikuwa hafifu. Hafifu ukimaanisha nini na nini kilikuwa kwako ni changamoto hasa ya kina ambayo inakukwaza,
Ilikuwa zaidi, yani nilikuwa naambiwa presha, mawazo na hiyo sukari ndio ilikuwa zaidi. Sukari, yani tuseme kwa wastani sukari ndio ilikuwa ime nani zaidi.
ambayo imekushambulia zaidi,
Maana kipindi hicho hadi mifupa ilikuwa inasaga.
inasagika?
Nasikia mifupa kama inasagika, inauma katikati ya mfupa, katikati ya mfupa.
Sindano za insulin zilikupa nafuu kwa kiwango gani?
Kiasi, kwa sababu nilijisikia baada ya kutumia muda nimesikia nafuu kidogo.
Kama muda gani?
Tangu 2019 hiyo ndo nilianzisha hizo sindano na mpaka leo ninavyochoma. Kwa hiyo kipindi cha mwanzo nilikuwa nimezidiwa zaidi.
Mimi nashindwa kuelewa kidogo, hebu nisaidie, maana labda Kiswahili chako kinanipa wakati mgumu. Labda unaweza kunisaidia na wewe. Mimi swali langu ni hivi, wakati mama anachoma sindano, si ndio? Nafuu aliyokuwa anaipata ilikuwa ipi? Lakini hizi changamoto ambazo ananihadisia sasa, ambayo yeye anasema alikuwa dhaifu, udhaifu ulikuwa unaoanisha nini na nini? Yaani unasababisha nini na nini? Yaani udhaifu, kwa mfano kumuuliza swala la tumbo, tumbo lilikuwaje wakati akichomwa sindano? Nafikiri mimi ndo nilisema kuchoma sindano za insulin zinaua kongosho na si nzuri. Lakini sasa wewe kwa uzoefu wako utakuwa unachoma, nafuu ya afya ya mwili ilikuwaje na kwa muda gani?
Kwa kipindi kile ambacho amekuja akaanza matibabu
Hapa au huko?
huku hapa ni mara moja Huko Bochi.
Huko. Bochi.
Kwa kipindi kile ambacho ndo alikuwa anaanza, sukari yake ilikuwa inacheza kwenye 30 28. Ikishuka 26 ndo imeshuka.
30 Ndio imeshuka.
Kwa hiyo
Okay, twende taratibu. Kipindi hicho cha 30 28 ndio imeshuka, ilikuwa inatumika dawa ipi?
Ndo alikuwa ameanzia hizi dawa za insulin.
Insulin.
Za kuchoma hizo hizo za insulin.
Na ilichukua muda gani wa
Ametumia zaidi ya mwaka, yaani ameenda nayo hivyo, anapewa zikiisha, anapewa package ya mwezi mzima. Ikiisha unarudi tena unachukua tena package ya mwezi mzima.
Ya mwezi mzima.
Kwa sababu ziko ndani ya bima wanaruhusu kuchukua. Kwa hiyo anaenda tu na anaandikiwa package ya mwezi mzima, anakuja anatumia, anachoma.
Wakati wa kuchoma sasa hiyo insulin ili aweze kupata tafifu ya sukari, katika kipindi cha mwaka mmoja ilishuka zaidi ya 20 kushuka chini?
Yeah,
Ilishuka mpaka kiwango gani?
Ilishuka mpaka ikafika sasa na hesabu 15, 14, 10.
15, 14, 10 kwa muda wa mwaka mzima.
Alafu akaendelea na dozi hajaiacha, kaendelea nayo hivyo hivyo mpaka sasa, kwa sasa mpaka akawa na ile mashine ya kupima mwenyewe sukari nyumbani. Akawa anaambiwa ukipima sukari ukiwa umeshakula utaona sukari yako ipo juu, na ukipima kabla ya kula utaona sukari yako ipo chini. Kwa hiyo nzuri ni ile apime kabla ya jala kitu. Akawa anapima hivyo hivyo kabla ya jala kitu, ili apate sasa, akishapima akijua sukari ni kiwango gani, zile dawa za insulin za kuchoma zile, mwanzo kwa choma milizi zinaenda kwa package ya milizi labda milizi 8, miezi 10. Ina maana kama sukari yake imeshuka imefika 7, anatoka kwenye milizi 8 anachoma mpaka milizi 5, 3 hivyo. Kwa hiyo akawa anapunguza kwenye miezi mpaka ilipofikia stage ambayo tunakuja huku, sukari yake inacheza kwenye 5, 6, 7. Miguu ikawa inamuuma, lakini sio kama kipindi cha nyuma kabisa, ila kikubwa tumbo likawa linajaa sasa, kama yaani hata akinywa maji anasikia muda wote ameshiba. Akinywa hata akila hata kitu hata kama kitu gani kiungulia, muda wote kiungulia kikali. Sasa akawa tatizo ni kiungulia, tumbo kujaa sana, miguu kumuuma, maana tumbo likishajaa uzito ule hata akitembea miguu anasikia inamuuma. Kipindi hamna hata baridi sana, kwa mfano kama hichi kibaridi cha hapa ndani haizi kukaa, yani mpaka miguu inapasua baridi. Sasa tukaona bado na sukari yake ndio hiyo hiyo anaendelea nayo na sindano. Imeshuka kutoka kwenye ile kuchoma miezi 10, miezi 8 mpaka kuchoma miezi 5 au 4 au 3. Lakini bado anachoma.
Swali langu la mwisho dogo. Safari ya miaka yote hiyo ya kuchoma sindano, safari ya Msigwa, mama unaizungumziaje? Tofauti ya mwezi mmoja na tofauti ya kipindi chote hicho kukikaa kama nyumbani au wapi, unaweza ukanieleza nini? Au unahisi vipi?
Mwezi mmoja baada ya kutoka hapa
Yaani ya hapa kwa dawa ambazo tumezichukua hapa kwa mwezi huu mmoja na dawa zile za kule Bochi kwa kipindi chote kile.
Hadi sasa hivi Bochi hadi leo ni hadi kipindi unakuja huku, kabla hujaja huku ilichukua muda gani mpaka unaamua kuja huku?
Kutoka hapo
Bochi au katika matibabu yake ya Bochi
na kuja hapa. Hapa hata tujachukua muda, kuna mtu mmoja tu nadhani ni alipita kama sikosei ni wapi.
Haujanielewa. Yaani huduma ya Bochi imedumu kwa kiwango gani wakati mama anatumia dawa hizo?
Kwa kipindi hicho chote parefu.
Huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Na kila mwaka mmoja kwa hesabu zako unaweza kuwa umetumia kiwango gani
Cha dawa
cha dawa ambazo umetumia na gharama yake, hata kama ni bima?
Ni nyingi.
Ni nyingi. Twende sasa kwenye swali la mwisho tudogo. Huu mwezi mmoja ambao umekamilika au bado hujakamilika, ambao tulikupa sisi dawa, umekamilika?
Hivi toka tutoke hapa mwezi haujaisha?
Utakuwa umeisha. Tulikuja tarehe 8.
Ilikuwa tarehe 8.
Mwezi na wiki 2, si ndio hivyo ilikuwa?
Oh.
Mwezi umeisha.
Kuna tofauti kwa sababu tofauti ya alivyotoka hapa ni mwezi mmoja.
Huu mm, mm, mm,
Katika mwezi mmoja kwanza gesi tumbo kujaa limeisha, ile kujaa tumbo kujaa limeisha, kiungulia kimekata,
mm, mm, mm,
zile uzito nao pia umepungua. Kwa hiyo umesaidia miguu kuwa imara, maana amepunguza kilo 3 ndani ya huu mwezi mmoja, akapunguza kilo 3.
mm. Kwa imara. Mm,
Kwa hiyo uzito nao umepungua, umesaidia miguu kuwa imara kiasi.
mm,
Na zile nyama huko alikuwa anasema kila akilala hivi anasikia maumivu, akilala huku maumivu, nayo pia yameisha.
mm, mm. Nimekati.
Kwa hiyo kiufupi, yani hapa mwezi mmoja tu na mabadiliko yameonekana parefu.
Mm, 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 mm,
At least leo nimemtembeza kuanzia Magomeni kanisani kule, tumeshuka tumekuja hivi mpaka akatembea.
mm, mm, mm. Taratibu. Mhm.
Kitendo ambacho kingekuwa kizito.
Okay. Mhm. Na leo asubuhi ulipima sukari?
Leo sijapima.
Jana asubuhi ulipima sukari?
Jana nilipima
Ulipima saa ngapi?
asubuhi.
Ya saa ngapi?
Asubuhi mapema kama saa 1 hivi.
Saa 1. Mhm. Muono wa macho sasa hivi unaona vizuri?
Sasa hivi nikiwa hivi ninavyokuangalia na kuona vizuri.
Unaniona vizuri?
Na kuona vizuri. Nje kwenye mwanga ule wa jua ndo kidogo.
Kidogo inakuwa changamoto. Mhm. Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako, ili uone sasa uko imara, ni kitu gani kimebaki? Kikikamilika hicho utajiona uko sawa.
Nikikamili miguu ikiwa imara ni maana nilikuwa siwezi kwenda hata haja ya kukojoa chooni.
Mm, mm,
Nilikuwa siwezi. Ila sasa hivi kidogo ile kuchuchumaa nilikuwa siwezi yani.
mm, mm,
Na macho pia kidogo naona afadhali kidogo.
mm.
Sio kama huko tulikotoka yalikuwa saa ingine anakajiza kabisa nikiwa nje.
Afadhali kidogo. Mm,
Sasa hivi anaona kidogo.
naona kidogo. Okay, sasa mi nikuombe kitu kimoja. Nitafutie ndimu lita 1.
Ndimu.
Lita 1 maji ya ndimu
Sio ya malimao ya ndimu.
lita 1, alafu nitakule
Ndimu kabisa au malimao?
Ndimu. Ndimu.
Ndimu.
ndimu, sio limao. Ingekuwa limao ningekwambia limao, ndimu. Alafu ukishaleta nitakuelekeza juice ambayo utakuwa unakunywa, tutamaliza biashara yako ya miguu itakuwa imekaa sawa. Kwa hiyo wewe kahangaike na hiyo kitu, ukishakuwa tayari uje.
Ila sio kwa leo sasa.
Siku yote ambayo wewe unaona inakufaa.
Okay.
Haya,
Hicho tu basi.
hicho tu. Kingine.